Uwanja wa Nyayo ulifurika furifuri. Licha ya jua kali, Wakenya walijitokeza kusherehekea miaka 46 sasa ya Kenya kuwa huru. Na huu ukiwa mwaka ambao Wakenya walipitia matatizo mengi zaidi, idadi kubwa ya hawa walikuwa hapa kusikia wao wenyewe yale viongozi wao walikuwa nayo ya kusema.
Natarajia rais azungumzie hali ya uchumi vile imekuwa juu, vile wananchi tunateseka, maisha yamekuwa magumu sana.
Mambo ya corruption tuweze kuwekewa mambo wazi, kwa sababu tumesikia kutoka kwa matangazo kwamba huenda Uingereza ikasimamisha misaada ile ya kusaidia watoto kwenda shule, ili aweze kutuelezea mwaka kesho tujiandae kivipi.
Naye rais hakusita, kilele cha hotuba yake kikiwa mwelekeo ambao serikali ya muungano imechukua, haswa katika kuibuka na msimamo mmoja kuhusu kielelezo cha katiba na pengine kutuliza nyoyo za wengi kuwa wakati huu hawatasambaratisha hatua hiyo kwa siasa duni.
I and the Right Honorable Prime Minister Raila Odinga are committed to finding consensus and common position on matters of national importance.
Aidha, swala la uhifadhi wa mazingira na haswa vyanzo vikuu vya maji nchini halikuepukika, rais akitangaza mpango wa kupanda takriban miti bilioni 7.6, wote rais na waziri mkuu akisisitiza kuwa msimamo wao kuhusu misitu hautatikiswa na chochote au yeyote.
Kule Mau wenzetu wengine wametoka msituni, na wale ambao wametoka ni ile samaki ndogo ambayo inaitwa omena, na hawa sisi tutawasaidia kwenda kujenga mahali ingine, lakini kuna mbuta bado iko, na hiyo ndio mbuta ndio inapiga kelele ambayo mnasikia.
Five,
Ni jana tu ambapo serikali ya Uingereza ilitangaza kukatizwa kwa usaidizi wa kifedha kwa elimu ya bure baada ya kuibuka kuwa zaidi ya milioni 100 zilikuwa zimetapeliwa katika ufisadi wa kiwango cha juu, naye Kibaki akitangaza mikakati wanayoweka kumaliza ufisadi.
we shall demand the resignation of top officials facing credible charges of corruption or abuse of office. I direct permanent secretaries and accounting officers to sanction all corrupt officers in their ministries and departments.
Kibaki vilevile alikuwa na ujumbe kwa wawekezaji haswa baada ya makubaliano kati ya nchi za Afrika Mashariki kufungua soko la pamoja kuanzia mwezi Julai mwaka ujao. Zilikuwa ni sherehe za 46 tangu Kenya kujipatia uhuru, na Wakenya bila shaka wanaondoka hapa na matumaini makubwa kuona kwamba yote yaliyoahidiwa katika hotuba ya rais yatatekelezwa. Esther Kahumbi, KTN Leo, katika uwanja wa Nyayo.